Kwa katika kampeni yetu hiyo ya lishe bora kwenye mkoa wa Dar es Salaam inaambatana pia na mazingira ya usafi. Jana nimewaelekeza wahakikisha wanatoa na elimu kwenye masoko ili wananchi wanapokwenda kununua chakula wasinunue tu. Nimeambiwa hata ufupi nao ni mchango mkubwa wa mtoto asiyepata huduma bora ndani ya ile miaka miwili ya kuzaliwa. Sasa sina uhakika kama sisi tulioko ndani wafupi kama tulikosa hiyo fursa. Lakini wale wataalamu ukiwasikiliza unaweza kukasirika kwa sababu hata hivi vitambi kumbe vinatofautiana. Unaweza kumuona mtu ana kitambi ukafikiri ni mzima, kumbe ni mgonjwa. Na wengine hata unaweza kushangaa hujamuita anaitika tu naam. Sasa kama una mtoto, una ndugu yako huwa anaitika itika tu ovyo, jua ni tatizo pia ambalo hakupata huduma ndani ya siku 1000 za kipindi cha tangu wanapata mimba mama yake na hatimaye kuzaliwa. Wengine sasa wanaohoji hoji, wakuta mtu anahoji, wengine wanatukana tu kwenye mitandao, msiwalaumu. Ni ndani ya zile siku 1000 kuna mambo hayakukaa sawa. Kwa hiyo niendelee kuwaomba tu. Sasa wewe ushawahi kuona wapi mtu anasema ni kizazi cha kuhoji lakini anaishia kutukana viongozi? Maana hata wakubwa hana, msiwalaumu. Ndio maana juzi nilishangaa kuna kiongozi mmoja naye anahoji, mkuu wa mkoa anakutana na polisi anashangilia, nikasema huyu ni ndani ya zile siku 1000. Haya mambo ukiyasoma ukajifunza unaweza kupata picha ya kwamba kuna watu wengine hauna haja ya kugombana nao, ni kuelewa tu ndani ya siku 1000 kuna mambo hayakutokea vizuri. Lishe na kufanya ubongo ukawa una nguvu njema. Kwa hiyo niombe wenye viti wa mitaa tuhamasishe pia lishe bora kwenye kamati zetu na hata tunapokutana kwenye ODDC kuhakikisha kwamba wananchi wanapata chakula bora, na sio tu chakula bora kwa maana kwamba amekula ameshiba, lakini tuzingatie diet kuweza kuokoa taifa kubwa. Ndugu zangu, ninasema haya sio sehemu ya ajenda, lakini nyinyi ni wananchi wa mkoa huu, ni vyema mkafahamu, na takwimu hizi ni bora sana kwenye maisha ya familia zetu. Tusiwe tuko bize kukimbia kuwahi benki, kukimbia kuwahi kwenye kuuza nyumba za watu, kumbe tumemwachia house girl.